Nao wameifanya kama simbo ya uponyaji kwenye madaktari, yani ama mahospitali. Sina kwa hiyo simbo. So hiyo simbo hatuwezi tukasema hawaja tusiende huko, maana tuliambiwa ni ya shetani sijui nini. Lakini hao watu wamechukua tu kutoka kile Musa alifanya pale na wamekitengeneza. Sasa wewe unakuja kufanya hicho kitu kiwe yani kiwe kituletee hofu kabisa, kwamba ukienda kukula hiyo dawa hata uoni nyoka. Kwani Mungu ndiye aliumba kwanza nyoka kwa mwanzo. Alipoumba nyoka mwanzo, nyoka mwenyewe alikuwa mwofu. Nyoka alikuwa mnyama kama wanyama wengine. So Musa ametumia nyoka kuelezea watu ambao wanaleta injili nyingine ambayo sio Kristo. So hajatumia nyoka kama nyoka, ama Musa ametumia nyoka kuelezea ibilisi akiwa ndani ya watu. Anafanya kazi zake kutokea pale. So ukiona nguo imechorwa nyoka si shida. Ukienda mahali kumechorwa nyoka si shida. Kwanza nyoka ana kala nzuri sana kuliko wanyama wengi. Amerembeka kweli kweli. So Yesu amesema na Nikodemo kuhusu kusaliwa mara ya pili. Kusaa kwa mwili ni kwa kawaida na kusaa kwa roho ni katika ufufuo, ni sawa na ufufuo. Kusaa kwa mwili maana kusaa tu kwa mwili ni kawaida na kuna kusaa katika ufufuo ama ni sawa na ufufuo. Kusaliwa kwa roho ni katika ufufuo wa Kristo. So Yesu alikuwa anahubiri mauti yake kwa Nikodemo ama kwa ule mkuu wa dini. Tumesaliwa sisi waamini, tumesaliwa kutoka tumbo la mauti yake Kristo. Leo mimi Yesu nini nafikiri ni huyu Tauti anasema leo mimi sijui nimekusaa mwanangu sijui nini na nini. Alikuwa anazungumzia Yesu kutoka kwenye ufufuo. Kuna mahali Tauti amezungumza Yesu kutoka kwenye ufufuo wake kama msaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi. Sasa sisi tumesaliwa kutokana na yeye. Tumesaliwa kutokana na yeye. So leba ya Mungu siku tatu, kufa na kufufuka, ndio kupepa mimba na kuzaa. So mimba ya Mungu ilikuwa kwenye ardhi. Mimba ya Mungu ilikuwa kwenye ardhi. Na huko ndio Yesu alitokea. Nafikiria Yona pia imelinganishwa mambo ya Yona na moyo wa nchi ambao ulikuwa umefanya nini? Umepepa Kristo. Akakaa kwenye ardhi siku tatu. So ardhi ni kama mimba mbele za nani? Yaani ilikuwa tumbo mbele za Mungu. Ilipepa Kristo siku tatu. So angalia watu wanaenda miezi ngapi? 9 kusaana. Lakini ya Mungu ilichukua siku ngapi? 3. Ukapata uzima wa milele. So mimba ya Mungu inakaa kwenye ardhi, sio kwa wanadamu. So unaweza ukaanza kujua, oh, Yesu kusaliwa halisi ni wapi? Yesu kusaliwa halisi ni kutoka kwenye ardhi, kutoka kwa ufufuo. Kwa Maria ni Mungu kafanyika mwili. Anapoitwa mwana wa Mungu, manake Mungu alifanyika mwili. Ni kama aingia tu kwa tumbo lako, afanyike mwili kwa tumbo lako. Hakuna mwanaume alihusika. So ya Mariamu inaitwa Mungu kufanyika mwili. Lakini usawa wa Mungu ni katika ufufuo wa Yesu Kristo. Hapo ndio alimsaa Yesu Kristo kama msaliwa wa kwanza. Sasa sisi tunachukua kutoka kwake. Mungu anaposema leo mimi nimekusaa, alikuwa anaongelea ufufuo wa wafu ambao ni Kristo kutoka katika mauti yake. Mafumbo ya kale ni vitabu vya Musa. Vitabu vya Musa ni parables. Yesu alisitumia pia, anasema ufalme wa Mungu umefanana na. Ufalme wa Mungu umefanana na. Maana yake alikuwa anatumia lugha ambazo si halisi, kuelezea kitu chenyewe halisi. Anaposema ufalme, ile Matthew chapter 13 kuanzia huko huko, ufalme wa Mungu umefanana, ufalme wa Mungu umefanana. Alitumia lugha za mafumbo. Mafumbo yanaitwa mafumbo ya kale.
Yaani imagine inaitwa inafanana na unakuta mtu anatumia kuambia upande mbegu, maana ule alienda kupanda.
Bwana.
Na ameweka tu wazi imefanana na.
Anasema imefanana na mtu aliyeenda kupanda mbegu sijui nini. Alafu wewe unaanza tu ya, inafanana na unachukulia kuambia watu wapande mbegu. Na amesema inafanana na. Sasa ametumia kama mfano. So angalia kitu chenyewe na ufuate kitu chenyewe. Hiyo ni kali kweli. Maajabu. Maajabu kweli. So Saburi hiyo Psalm 78:3 ambayo inasema kwamba mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu ambayo baba zetu walituambia. Manake mambo yale yanahitaji kuwekwa nini wazi? Ni mambo ambayo yanahitaji kuelezewa. Mambo yale yalikuwa ni mafumbo, yanatakiwa kuwekwa wazi na kuona namna ambavyo Musa alikuwa anazungumza katika neno lake ama katika Injili akifundisha kuhusu Kristo. Twende Luka 24, 25 26. Luka 24. Tuone Yesu anafunuaje mafumbo ya Musa. Mafumbo ya Musa yalikuwa yamepepa nini? Luke 24, 25 mpaka 26.
Luka Mtakatifu 24 kuanzia 25. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Kumbe so manabii, anaposema manabii amechumulisha mpaka Musa. Maana Musa pia alikuwa nabii. Si anasema kwamba tawainulieni nabii kama mimi siku zijazo, yani siku zinakuja. So Musa alikuwa nabii. So hao watu walikuwa wasito wa kuamini mambo walioyasema manabii. Umemaliza 26. So manabii walisemaje 26?
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya
So manabii walikuwa wanazungumza kuhusu mateso ya Kristo
na kuingia katika utukufu wake?
na kuingia katika utukufu wake. Na mateso yake maana yake Mungu kufanyika mwili hapa duniani. Ndio mateso yake, kufanyika mwili mpaka pale msalabani na kufufuka kwake na kuketishwa kwake ndani yetu. So Mwanzo, Kutoka na vitabu vya Lawi, yani Lawi, Leviticus na kadhalika, mpaka manabii na Zaburi yote, Wayahudi walisoma na utaji, yani walisoma kwa namna ya kutoelewa, walisoma kwa utaji. Walikuwa wakisoma wanachukua hivyo hivyo ambavyo imefanya nini, imeandikwa. Wakisoma wanachukua tu vile imeandikwa na wana apply hivyo. Na ukisoma hivyo elewa kwamba hizo si Luka direct, ni mafumbo. Usipoyaona na kuyaweka wazi, utajikuta tu unaabudu vitu ambavyo hujaagizwa ama unafanya vitu nje na kilichoandikwa katika yale maandiko ya Musa. So Wayahudi walisoma kwa utaji. Walisoma kwa jinsi yalivyo, yani walisoma plain. Walisoma plain na wakachukua plain. Wakasoma kama Sabato. Waliposoma Sabato wakaona ni siku ya saba. Yesu anakuja naye akasema Sabato ni pumziko. Sabato ni pumziko. Maanake Sabato ni ndani ya Kristo. Tunapumzika pale. So Sabato sio siku. Lakini hao waliposoma Sabato wakasema ni siku ya saba. Si kuna leo mpaka wale wanasema Sabato ni siku ya saba. So ni kusoma kwa utaji. So Sabato ni pumziko. Ni pumziko katika Kristo Yesu. Yesu anakuja anasema mimi ni Bwana wa Sabato. Matthew, ukisoma pia Matthew 11:28 pale inasema njooni nini na nini na nini, sema kwake ndio kuna pumziko. So kwa Yesu peke yake ndio kuna pumziko, na hiyo ndio Sabato, rest, Pumzika. So ukiimba nimo ndani ya Yesu Kristo naburudika ama napumzika kule, manake ana maana kwamba usihubiri, ana maana kwamba usifanye wajibu wa huduma, ana maana kwamba sasa kazi ya wokovu imefanya nini? Imekamilika ndani yake Kristo pasipo wewe kuongeza chochote. Wewe ukianza hapa kusema kwamba tujitakase, tutubu haya matendo maovu, tusije tukakosa mbingu. Na wewe tayari uko ndani umerest. Sasa pumzika pale, enjoy. Hakuna hukumu ya adhabu kwao walio katika Kristo Yesu. Yaani wewe ni zaidi ya dhambi. Umekufa kwa ajili ya dhambi. Manake dhambi haina nguvu juu yako tena. So ukijua kwamba dhambi haina nguvu juu yako, iwezi kukufanya chochote, unakuwa una uhuru ndani yako. Lakini wapo nyuma wakati ulikuwa unasikia ukisengenya tu kidogo, jehanamu imefungua mdomo kwa ajili yako. Ukitanganya tu kidogo, niko Kangemi na wewe uko Kawangware, jehanamu imekumesea. Alafu unaambiwa vizuri, ukashuka kwa gari ukapigwa tu na gari pap, jehanamu direct. Sasa unaona hiyo ni utumwa mkubwa. Ukiwasa tu haya mambo yanakuumiza. Na kwa siku huwezi kosa, yani kwa siku unatanganya mara mingi tu. Unaweza kuta umetanganya, umetamani, sijui nini, hivi vitu vyote viko. Sasa kwa mwana wa Mungu hana conscious sin ndani yake, imekufa. Yuko huru katika Kristo Yesu. So sabato iko katika Mwanzo 2, sabato iko katika Mwanzo 2:1 mpaka 2. Unaweza tusomea kidogo? Mwanzo 2. Soma Mwanzo 2:1 mpaka 2.
Mwanzo 2 kuanzia 1. Basi mbingu na nchi zikamalizika.
Tunaona hapo Mwanzo 1:1 amesema hapo mwanzo Mungu alisifanya So tukija Mwanzo 2:1 anasemaje?
mbingu na nchi.
Hebu soma. Utasoma hiyo yenye umesoma na mimi nisome hii. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Manake ni ahadi.
Basi mbingu na nchi zikamalizika.
So kila amesema kwenye Mwanzo kimefanya nini? Kimekamilika. Si kwamba kimetokea katika reality, lakini manake ahadi yake iko katika utimilifu, ikingojea wakati wa kutimia. Alafu anasema na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Aliyoiumba na kuifanya. Na tumfanye mtu kwa mfano. So manake ahadi yake, yani ni kama hivi unaweka, wacha niseme unataka kujenga korofa kutoka hapa chini iende juu 5. So unaweka plani kwanza, si ni kweli? Unaweka plan, unamaliza plan. Kwanza hiyo korofa lazima utafute plan, si ni kweli? Ukishapata hiyo plan uko nayo. Unajua plan ndio nyumba. Ha? Plan ndio nyumba. Huwezi jenga kama huna plan. Ndio sababu hebu enda kwenye wanajenga manyumba hizi makorofa. Kanjo wakija wakukuta huna plan. We. Utajua hujui. So lazima uwe na plan. Na plan, mtu kukuchorea plan pia ni pesa nyingi. Plan tu peke yake. So ukishapata plan, unaweza ukasemaje? Nimemaliza nyumba. Maana huwezi anza kuwa unaanza plan ukijua una uwezo wa kufanya kile unacho. So hiyo haina shida. So unapoanza plan lazima nina uwezo wa kutimiza. Mungu alipoanza mpango wake alijua ahadi yake, yeye ni mwaminifu ataitimiza, na akaitimiza katika kufuka kwa na kumfufua nani? Kumfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. So anaposema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lote, na jeshi lake lote. Jeshi lake, jeshi lake watakaosaliwa ndani ya nani? Ya Kristo.
Hapa hatuzungumzii malaika tafadhali. Jeshi lake lote. Maanake ni kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Kazi ya ukombozi wa mwanadamu, kwamba sasa mwanadamu amepata dawa ya kutoka katika mauti ama katika dhambi yake. Mungu akasema Mungu anasema tuingie katika hiyo raha. So tunaingia katika hiyo raha, katika huo ukombozi. Ingia katika kasi iliyomalizika tayari. So Sabato ni kasi iliyomalizika tayari. Sasa wewe unaingia ndani kufanyaje? Kustarehe. So ameanza mwenyewe na amekamilisha mwenyewe. Paulo amefundisha sana, anasemaje? Wokovu upatikanao kwa imani nini? Wokovu upatikanao kwa neema kwa njia ya imani. So unaamini tu alafu unaingia starehe ndani. Sasa wacha kutumia matendo yako kumpendeza Mungu. Ukishakuwa ndani, jifunze matendo mema ni kwa sao litokanao na kilicho ndani yako. Haleluya.
Amen.
So si kufanya mema alafu nasema nataka kumpendeza Mungu. Ndio sababu watu makanisani wanafanya bidii ya kumpendeza Mungu. Ukiona huyo amelala kidogo unasema nataka kujitoa kwa bidii nimpendeze Mungu kuliko fulani. Hiyo bidii unayoifanya ni nzuri kudhihirisha kwamba ulichokipokea ndani yako. Haleluya.
Na wale ambao tuseme wanatumia ama wanachukua kwamba Sabato ni siku ya kustarehe. Unaonanga hiyo siku una starehe kweli?
Aha.
Umai kukaa katika hiyo siku uone starehe?
Aha, ni kweli. Wacha tuseme hiyo siku ya Jumamosi tuchukulie hivi. Wacha tuchukulie leo. Wacha tuchukulie leo ndio siku ya saba ya Sabato. Sasa umestarehe. Hata kuna mtu hapa anasema unanichosha na muda. Nataka kwenda. Mtu anasema vuta basa. Umeenda sana. Unanichosha hapa. Hayo starehe na nakuchosha. Starehe ya kwamba nimehesabiwa haki bure. Haleluya.
Amen.
Yaani ni baraka kuu sana kusikia kwamba wewe umefanyaje? Umehesabiwa haki bure pasipo chochote cha wewe kuongezea.
Bure.
Alafu mtu anakuuliza, so pastor unamaanisha hata nikiua tu mtu kabisa ni mjinje tu kabisa, ninajua ninaua kabisa. So unamaanisha bado nakuwa nimesimama niko mbinguni? Nakwambia kwamba hiyo haihusiani na mambo yako ya kupata uzima. Yaani uzima wako ndani ya roho hauhusiani na vitendo vyako. Kwanza hata uzima wenyewe haujapata kwa vitendo, umepata kwa wewe kuamini katika kazi timilifu ya nani? Ya Kristo. Alafu swali linabaki tu, inaitwa kwanza watu wanasema kwa Kisungu inaitwa internal wokovu, internal salvation, wokovu wa milele. Yaani hakuna chochote kinaweza kikafanyaje kikakutenga na huo wokovu. Once umepata ni wa milele.
Wa milele.
Wewe ukianza kuwaua tu watu ama umehubiriwa neema kwamba sasa uko huru ndani ya Kristo, hakuna dhambi dhidi yako inahesabiwa, alafu uanza kufanya vituko vyako, wewe ni nani? Ni mjinga tu. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe ni mjinga tu, unafanya vitu vya kitoto. Yaani kama unaambiwa uko huru, uhesabiwi dhambi kwako, alafu wewe umesikia kama ninasema kwamba enda ufanye,
Na kama uko na upendo hautaua watu.
alafu sasa so ukiona hicho kitu kinakusumbua unarudi katika, kaa kwenye neno, tumu pale, soma kuhusu mambo ya upendo wa Mungu ndani yako. Yeye alikupenda pasipo kukuhesabia dhambi yoyote juu yako. Na alikupenda kama wewe ungali mwenye dhambi.
Na mahali kwingine inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. So hiyo mauti si katika Kristo. Kwa mfano, uende uwe mtu, sheria ya hata duniani inasemaje?
Usiue.
Usiue, utashikwa, utaoshea jela.
Ya.
Hiyo ni mshahara umepata kwa kile ambacho kitendo umefanya, lakini si kwa Mungu.
Utakaa huko ndani. Hakuna adhabu kwa hao walio, hakuna,
Sababu ya mauti.
huwa inasemaje? Warumi 8.
Hakuna.
Hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu. So wewe ukiua, sheria ya hapa duniani itafanyaje? Watatili na wewe. Tena huko ndani wasee huko. Lakini Kwenda ndani ya wazee huko haina maana kwamba Kristo amefanya nini? Ameondoka. Yeye ameketi pale, uzima unao. Ukikufia huko mbingu uko tayari. Nikali kumeza. Sama. Kaa hapo hapo katika neema ya Bwana. So inaitwa pumziko. Haleluya.
Amen.
Inaitwa pumziko. Yaani wewe hujachangia kitu alafu unataka kutunza wokovu. Na wokovu wenyewe hata si wewe mwanzilishi. Ah, jameni. Hiyo kitu ambacho chaanzisha huo huwezi kuwa na nguvu kufikia hicho kitu. So hawa jamaa walipoambiwa ikumbuke siku ya Sabato, maana yake ikumbuke kazi ya Mungu, ikumbuke kazi ya Mungu. Kazi gani? Ya ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu. So akaanza kuelewa nini? Ukianza kuelewa Mwanzo utaelewa mambo yote yanayomhusu mwanadamu. Ukianza kuelewa kitabu cha Mwanzo utaanza kuelewa mambo yote yanayomhusu mwanadamu. Ukikosea kwenye Mwanzo basi umefurukwa kwa mambo mengine ama utafurukwa huko kwingine kote. Musa alikuwa anarudia kuwaelezea watu waliokuwa nao baada ya vitabu vyake vya mbele. Musa alielezea watu waliokuwa nao kuhusu ahadi yake. Yaani ukienda kwa vitabu vyake vya Exodus nini Leviticus, hiyo Deuteronomy, Numbers, ni marudio tu ya ahadi ile ile ya kwanza ya Genesis. Akina Kutoka, kuanzia Kutoka mpaka huko mbele. Yote ni marudio ya kuelezea kitu kimoja ambacho ametokea wapi? Kwa Mwanzo. So ukielewa Mwanzo unaonaje? So utakuwa umeelewa mpaka huku mbele. Ukikosea Mwanzo, ukienda Exodus umeliwa. Ukienda Leviticus umeliwa kweli. Yaani unatoka zero. Utapata wanyama wa kuchinja na kutokula sijui nini, walio na kuwatu na wasio na kuwatu huko huko ndani. So walikuwa wanaambiwa waikumbuke kazi ya Bwana, kazi ya Mungu, yani uumbaji mpya. Nyaraka zinasema sisi tu kazi ya Mungu. Waefeso 2:10 nasemaje? Sisi tu kazi ya Mungu. Waefeso 2:10.
Waefeso 2:10 nasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
So nani kazi ya Mungu?
Sisi muamini,
Ni nani kazi ya Mungu? Kazi ya mikono ya Mungu ni nani?
muamini Kristo.
Ndani ya wapi? Na sasa kutumika kwa kazi ya Mungu unafaa ufanyeje? Kama wewe ndio kazi ya Mungu, so Mungu ametengeneza kazi yake utumikie yeye. So kumtumikia Mungu ni kufanyaje? Kutumikia waamini wenzako. Haleluya.
Amen.
Sisi ndio kazi ya mikono yake. Nauliza, sisi ndio kazi ya mikono yake?
Ndio.
So ukitaka kumtumikia Mungu unatumikia nini? Waamini. Lakini kusema unamtumikia Mungu nje ya waamini, wewe unatumikia kitu tofauti. So utatumikiaje? Watumikie waamini, waombee, wajulie hali, watembelee, fanya yapasao kwa wenzako. Paulo anasema mwenende katika pendo. Mambo yote yanayomhusu mwanadamu unaanza mwanzo, au mambo yote yanayohusu ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu unaanza mwanzo. Kwenye mwanzo hapo ndio kuna original wazo la Mungu. Ndio sababu alipoulizwa kama ni halali, yani Yesu alipoulizwa kama ni halali mtu kumwacha mke wake, tunaona alianza mwanzo. Hao wamemuuliza ndoa ya mwili, yeye akarudi kwa mwanzo kwenye ndoa ya rohoni, kwamba Musa alichokimaanisha si ndoa ya mwilini, alimaanisha ndoa Mungu pamoja. Hawa walimuulizaje Yesu? Ni halali?
Mtu kumwacha mke wake kwako.
Walimuulizaje? Ni halali?
Mtu wako kwa jambo lolote kwa sababu
Yesu aliwaambiaje? Aliwajibu aje?
Wanafunzi wazuri kweli. So ni sahihi. Wewe niambie kila alisema hapo bwana.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakimjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Umesikia vile umeanza hiyo story? Na wewe unaelewa Mafarisayo lengo lao walikuwa mara zote wakiuliza swali si kujifunza, ni kumjaribu. Yeye amesimamia wapi? Anaelewaje kuhusu maandiko ya Musa? Ehe.
Akajibu, Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo?
Hamukusoma. So anaposema hamukusoma, ina maana hawajasoma. Lakini walisoma, lakini hawakufanya nini? Hawakuelewa. Maanake hamukuelewa, hamukufanya study, hamukuchambua kilichoandikwa kwenye Mwanzo mkakielewa. Ehe.